Makusudi yake na kwa kile yeye amekiandaa. Mimi na wewe tunachohitaji ni kukaa tu mbele zake kwa uaminifu na kwa uadilifu, ili Bwana akapate kututetea na kutupigania. Tusome kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na kuanzia ule mstari wa 7 hadi ule wa 17. Tusome kwa utulivu sana kwa sababu tunahitaji hata punje ya neno moja lisikupite. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida. Tuna madhabahu ambayo wale waihudumua ile hema hawana ruhusa ya kula vitu vyake. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Mistari mingine utasoma peke yako. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunazungumza jana kwamba utumishi una madhabahu. Na hiyo madhabahu tuliitazama, ambayo hata leo tutaendelea kuitazama, ni ule moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndiyo madhabahu ambayo Mungu anaitumaini na anahitaji awekeze vitu vyake kwako. Kinacholeta shida mara nyingi sana wakati unapohamishwa na kuwekwa mahali ambapo Mungu amekukusudia, lakini unakuta ya kwamba ule moyo, kwa sababu uliwahi kukutana na vitu fulani ukiwa kule Misri, bado zile kumbukumbu zinakuwa hazijafutika ndani ya huo moyo. Na ili kumbukumbu ziweze kufutika, inahitaji uruhusu damu ya Yesu iweze kufanya kazi ili ikupe haki ya Mungu ndani yako itakaye kuwezesha uishi mtu ambaye amepondeka na kuvunjika, aliye mnyonge mbele ya dhambi, lakini akiwa jasiri, akiwa mtakatifu, akitumaini ya kwamba lazima vinasaba vya uumbaji wa Mungu vidhihirike ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndiyo imekuwa shida sana kwa utumishi tulionao leo, kwamba mtu anapokutana na neno linamtaka aweze kuacha hiki, yeye analeta sura nyingine ndani ya lile neno, akifikiri ya kwamba neno la Mungu hupingana. Wakati tunasoma mstari huu na mstari huu, kinachoweza kutupa tafsiri ni mpaka yule Roho Mtakatifu yeye awe amefanya makao ndani mwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unapoweza kusema ya kwamba wanaoongozwa na Roho, maana hata ukisema tunaongozwa na Roho utakuwa jasiri, kwa sababu hautapingana na neno ambalo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautapingana na chochote kilichopo ndani ya neno la Kristo, kwa sababu hilo gombo limedhihirishwa kwetu ili liwe kioo cha kujitazamia, Ya kwamba hivi leo hii wakati nimeamka, je, macho yangu yaliamka yakiwa na matongotongo? Aidha wakati nimeamka sikuweza kupiga mswaki sawasawa, hata kinywa changu kinaweza kutoa, kinanuka, kinatoa harufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi sizungumzie habari ya kinywa na macho hayo ulionayo, bali ninayazungumza macho ya rohoni ambayo hata ukisimama mahali ukisema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, utathibitika kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na hiyo itathibitika kwa ile tabia na mwenendo wako ulionao. Na hiyo ili uweze kufika mahali, jana nilisema ya kwamba utumishi unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza ya kwamba utumishi unatengenezwa, maana yake ni lazima upokee badiliko. Lile badiliko likisha kuingia ndani na vile vinasaba vya uungu vikisha kaa ndani, ndipo utakapoweza kusimama kwa ujasiri, kwa sababu ndani mwako viwekezo vya shetani havitakuwepo. Ukitaka uanze kuupima moyo wako, hebu pima wakati neno linalokemea linakuja kwako, huwa unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuona kwa nini mchungaji hamalizi. Unaanza kusikia ndani mwako, naye huyu kila siku haya haya, ina maana sisi hatutaki baraka. Manake ujue kwamba moyo wako bado haujahamishwa, na ndio maana bado hauna uelewa wa lugha ya rohoni ya kwamba mtu yeyote anayehitaji kufika mahali akiutumaini ule mji ujao, maana hapa duniani tunapita, maana yake yeye atatamani asikie kila wakati anakaguliwa, masikio yake yasiwe na vitu ambavyo vinaweza kuziba asisikie habari za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo itayafanya hata kinywa chake kiwe na uwezo wa kunena habari za ufalme wa mbinguni. Na hapo ndipo Mungu huwa anaweza akakuchagulia hata marafiki wa kuishi nao. Na wakati unapo hao na hao marafiki ulionao, na utashangaa ya kwamba wao watakuwa wakijiuliza, mbona mwenzetu Stefano umebadilika? Mbona Stefano yule tuliokuwa tumezoea tunaishi naye leo hii mbona sasa simsikia akisema aingwe? Lakini wakati huu amebadilisha mfumo, anasema sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa Msukuma zamani, lakini sasa hivi mimi nimebeba kabila la Simba wa kabila la Yuda, ambaye kwake dhambi hataki kuiona kwenye moyo wake, na wala hataki kuona tendo baya linaloweza kumzuia asiweze kusikia sauti ya Mungu. Lakini kinachohitajika ni ile madhabahu ya moyo iwe imekaa sawa. Na hiyo madhabahu inaimarishwa, na hiyo madhabahu ukubali ihamishwe. Na ndio maana unaweza ukashangaa, kwa mfano, unaona hiki chombo, ukitoa haya maua hapo yalipo, ukakiacha kile chombo kilichoyabebea maua, maana yake bado unaruhusu kwamba kitu kingine kije kifanye nini? Kiwekwe. Kwa na ndivyo hata sisi leo, wakati Mungu anapokuambia acha hiki, alafu wewe bado moyo wako upo kule, maana yake kitakachotokea, ile nafsi itaanza kukudhururisha na kukuonyesha uzuri wa ile dunia ambaye imebeba mauti ndani yake, ikiendelea kukukumbusha, angalia, mbona zamani uliishi kwa raha, zamani mbona uliendesha gari zuri, mbona zamani yule rafiki yako alikuwa anakutumia hata milioni 10, lakini tangu umeokoka tu milioni 10 zimekuwa haziji tena, kwa sababu zile milioni 10 zimebeba agano na kuzimu. Sasa anapotaka kuleta, anaonyeshwa ya kwamba pale ukipeleka fedha yako maana yake inakufa, haina uwezo wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hawezi kukupa tena. Na hiyo ndiyo ambayo watu wengi leo hii kinachotusumbua ni kwamba mioyo yetu inapohamishwa, lakini sisi tunakuwa bado tumebaki kule kule. Na hata jana mtumishi wa Mungu akatukumbusha kitu kimoja, ya kwamba wale wana wa Israeli walipotolewa kwenye utumwa, bado wao waliendelea kukumbuka mayai. Na mimi nafikiri hawakukumbuka tu hata mayai, walikumbuka hata maboyfriend wale wa Kimisri waliokuwa kule, walikumbuka hata wale wa mama waliokuwa makahaba, waliwakumbuka wanaume nao walikumbuka kule, wakaanza kujiuliza, mbona leo bado sura hiyo hiyo ambayo ninaiona leo? Wakati ule nilikutana na mtu mwenye umbo alikuwa namba 8, na mwingine nilikutana naye alikuwa ni mwembamba, mwingine alikuwa mrefu, alikuwa pua yake naye nilikuwa ni ndefu sana. Maana hayo ndiyo yalianza kuwakumbusha, kwa sababu walianza kuikumbuka raha ya duniani. Maana raha ya duniani ni watu wanapotenda dhambi, maanake wao wanafikiri ya kwamba wamepona.
Na ndio maana neno linapokuja kwao, wao hugeuzwa na kusema kwamba wanaongozwa na nini? Na Roho. Sikiliza, Roho wa Mungu anachochukia, hataki kuona waa ndani ya mioyo yetu. Hataki kuona waa ndani ya milango ya fahamu ambayo Mungu aliumba, akakuwekea wewe uwe na uwezo wa kusikia, akakuwekea wewe uwe na uwezo wa kunena, akakuwekea wewe uwe na uwezo wa kuona, akakuwekea wewe uwe na uwezo wa kuhisi. Hata na ndio maana leo hii unaweza ukashangaa ukijikwaa kwenye kidole cha mguu wa kucha, lakini maumivu unayasikia ndani ya moyo. Maana yake inakuonyesha kwamba injini ya nafsi, roho na mwili ni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ufike mahali uhamishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ile ya kwanza na ule mstari wa 13. Naomba aliyepata asome. Wakolosai sura ile ya kwanza na ule mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
na alituokoa katika nguvu za giza,
naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza
akatuhamisha na kutuingiza
katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotusumbua leo ni nini? Kwamba wewe unapohamishwa wakati fulani watu wanaishi ndani mwao. Ukitaka uelewe tabia hii ambayo nitahitaja mbele yako, utaanza kuona vinasaba vya Mungu havipo ndani yako. Leo hii mtu anaishi kama kinyonga. Kinyonga ukimgusa na tabia ya kujiviringisha hivi, alafu anaendelea, anafanya nini? Anakaa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo leo Mkristo anapoonywa, anachokifanya anajigeuza, alafu anajikunja, ananyamaza kimya, alafu anaonekana kama ameelewa. Kumbe ndani mwake bado anahitaji nini? Msaada. Na wakati mwingine wengine wamekuwa kama kobe. Kobe ukimgusa manake yupo kwenye lile gaba lake, anachofanya anarudisha kichwa chake. Akisharudisha kichwa chake manake bado unapomtazama atabaki kuwa kobe yule yule. Lakini ndani yake yeye anachokifanya anajiona amejificha. Nini nataka uelewe? Kwamba utajificha kwa mchungaji, utajificha kwa mwinjilisti, utajificha kwa mwalimu, utajificha kwa watumishi mbalimbali, mashemasi na wazee wa kanisa. Lakini juu tambua ya kwamba ndani ya Yesu Kristo aliyeweza kutoa uhai wake ili apate kutuhamisha kwenye nguvu za giza, bado wewe unaonekana mchana kweupe na bado hakuna kitu kinachoweza kujificha. Na ndio maana huwa anasema hivi, hata hii ardhi ambayo watu wengi huwa tunaikanyaga huwa inaskani na kutoa taarifa zetu, kwa sababu sisi tumetoka kwenye nini? Wa udongo. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali, kama unahamishwa, anza kujichunguza. Je, wakati unaonywa huwa unasikia nini ndani mwako? Unaona, unashangaa mtu mwingine anasema, unajua mimi nimekusamehe tu, nimesha kusamehe, lakini ndani yake bado akikuona anasikia kitu ndani yake. Yaani huyu mtu unajua, lakini hawezi kusema. Sasa unafikiri unajificha kwa namna hiyo, lakini kumbe ndani ya Yesu wewe upo nini? Wazi. Unaonekana. Tena unaonekana katika kuliko hata huu mwanga ambao tumewasha hizi taa hapa, na wala huu ambao sisi tunauona, maana jicho la Bwana linaona kila mahali. Hata ungelijichimbia kwenye handaki bado ungeonekana. Hata kama ungelienda kuzimu bado ungelionekana. Hata kama ungelienda wapi bado ungeonekana. Nafikiri na ndio maana watu wengi wanaelewa kwamba utumishi tunaozungumza lazima mfike mahali tuelewe ya kwamba chochote unachokiona kwa macho hayo ya damu na nyama na hata visivyoonekana bado ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Inashangaa hata Mkristo hana uwezo wa kusafisha hata kiti chake anachokalia. Wakati huo hajui hata hicho nacho ni mtumishi wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe wakati unajiona kwamba unaona ndani mwako, na ndio maana inafika mahali watu wengine wanavaa ile sura ya tai ya ule uzuri alionao, anajivunia na yale mabawa yake anayoweza kuruka, lakini amesahau ya kwamba kuna siku moja tu ile pumzi inafanya nini? Inaondolewa. Kwa wakati fulani uzuri wanaoweza kukusifia hapa duniani hauwezi kukusaidia wewe kuona ufalme. Lakini hiyo inahitaji nini? Moyo. Utambue ya kwamba huu mwili ni udongo tu. Thamani yangu ni kutunza na kuungojea ule mji unaokuja udumuo, ambao utafika mahali Hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna kufanya nini chochote. Hizo tamaa za miili zitaishia hapa, kwa sababu vyenyewe viliumbwa kwa hapa kwa ajili ya hapa duniani. Lakini huko Mungu ataendeleza kufanya yale aliyoyakusudia mwenyewe kwa namna yake mwenyewe, na kila mmoja atabaki akiendelea kumsujudia Mungu akiwa amevishwa mwili mpya usiokuwa na tamaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka uelewe kwamba moyo haujapona, unaweza kukushangaa. Ona hiki kitu kimoja. Kwa mfano, leo kamuinua Bwana Nehemia hapa, ndo praise wetu, sio? Yaani unasikia ndani sasa. Yaani Nehemia anapendelewa sana, anapendelewa. Maana yake ile lugha inayokuja kwamba anapendelewa, tayari huyo ni shetani amekaa kwenye moyo wako, anakuonyesha ya kwamba wewe una wivu. Lakini nani ambaye anaweza maana yake ukiona mwenzio amepigishwa hatua nyingine, wewe kazi yako ni kuchuchumilia na kuona ni namna gani kwenye nafasi yangu, kama tulivyofundishwa mwanzo, kila mmoja akae kwenye nini? Nafasi yake. Hiyo nafasi utakayoisimamia, nakwambia kama utahubiri kama mimi ninavyohubiri, basi neema ya Mungu itakuwa juu yako, kwa sababu Mungu amekuita hapo, na utasimama mahali utakuwa huna kitu cha kushindwa. Kila kitu utakiweza, kwa sababu anayekuwezesha ni Mungu, na wewe haufanyi chochote, bali aliye ndani yako utakayemkaribisha aweze kufanya ndani ya moyo makao. Nina uhakika kanisa litabadilika. Na ndio maana huwa lazima tujifunze kwa wenzetu wale ambao walitutangulia, na hata neno limesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wazee wetu wakati wanaokoka, alikuwa anaweza kaokoka leo, lakini ukashangaa kesho akaja na marafiki zake ambao walikuwa wanavuta nao bangi, ambao alikuwa anakunywa nao gongo, ambao alikuwa anafanya nao uasherati huko, anawaleta. Maana yake ndani mwake alikuwa amepokea kitu ambacho kinafika mahali kinachemka. Kikisha kuwa kinachemka, maana yake kinaanza kumuonyesha kwamba kumbe nilichelewa, kumbe nilichelewa. Lakini leo hii unaweza ukashangaa mtu akaishi zaidi ya miaka 20 ndani ya kanisa, lakini bado hasikii kuchemka na kuhubiri nini? Injili. Nini shida? Moyo bado haujafanya maamuzi. Moyo bado haujatengenezwa. Moyo bado unakumbuka matikiti. Moyo bado unakumbuka zile zawadi ulizokuwa unapewa. Moyo bado unakumbuka namna jinsi ulivyokuwa unaishi huko, uliweza kula kuku, lakini sasa huku unaanza kula kwa bajeti, kwa sababu unakula kile kilichokuangukia, lakini si vyote unapaswa kufanya nini? Kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini tunapaswa kuelewa? Kwamba lazima tufike mahali kama watumishi, mioyo yetu imwelekee Bwana, mioyo yetu ikae mbele za Bwana, na moyo wako ukikaa mbele za Bwana, nina uhakika hakuna mtu tunayeweza kumsukuma kwamba fanya hiki. Yani wewe utashangaa mwenyewe unajikuta kwamba yani ukifanya jambo fulani unasikia ndani kwamba ninakosea. Sasa kama ninakosea, maana yake mwenyewe utaanza kujiskani, kwa sababu umemruhusu yeye anayekuandalia makao akae ndani mwako, akujulishe jinsi wana wa ufalme wanavyohitaji kuishi, jinsi ya wana wa ufalme wanachohitaji kufanya. Nini kinachopaswa kuelewa? Kwamba ni lazima turuhusu kila mmoja, ili uweze kutengenezwa, ili ubebe vinasaba vya uungu, lazima uruhusu roho ya kujifunza ikae ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utakaporuhusu roho ya kujifunza ikae ndani mwako, kitakachotokea kufundishika kutaumbika ndani mwako. Kukiwa na uwezo wa kufundishika, maana yake utakubali kushuka chini, maana yake utakubali kuongozwa, utakubali kujifunza kwa waliokutangulia, utakubali kukaa chini, Roho Mtakatifu akujulishe siri ambazo ameziandaa kwa ajili yako. Na hapo ndipo kila mmoja ataelewa ya kwamba Bwana aliyewaita amekuita sawa. Tumeitwa wengi, lakini tunachoelewa ni kwamba hivi waliochaguliwa ni wengi, wateule ni wachache. Je, katika kuitwa kwangu, katika kuchaguliwa kwangu, mimi ni mteule? I'm a special? Kwamba mimi ni special, mtu ambaye amechaguliwa, kwamba mimi ni special ya watu ambao wameandaliwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo, ili uweze kuishi vizuri, lazima uruhusu tabia ya uungu ikae ndani mwako. Mungu anasema mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu, jifunzeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa kama unajifunza kwa Mungu, kama kila siku umeruhusu roho ya kujifunza ipo ndani mwako na umeruhusu kufundishika kuumbike ndani mwako, maana yake utakapofika mahali neno likiwa limekuja kama upanga linakata, maana yake wewe utasema asante Yesu, alafu utaanza, utakaposema asante Yesu utashangaa na kuonyesha angalia katabia kakiburi kapo haka kana kuonyesha, unaanza kulingia uzuri wako, kulingia uzuri wako, unalingia vitu. Na hata hao mabinti mnaona wanahangaika huko duniani, wakati mwingine wanalingia tu na uzuri ambao wanaambiwa na watu kwamba unajua wewe ni mzuri. Yeye anaona anapoambiwa wewe ni mzuri, anafikiri ya kwamba ndo uzuri ambao Mungu anauhitaji. Kumbe Mungu uzuri anaotafuta ni kuona mtu mmoja amekuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ambaye yeye hakuweza kutenda dhambi, lakini aliamua kuvaa mwili wa dhambi ili apate kunihamisha mimi na wewe kutoka kwenye lile anguko ambalo lilitokea pale mwanzo, na apate kuturejesha kwenye uumbaji wake, na kila mmoja apokee roho mpya, apokee moyo mpya wa nyama, moyo ambao ukigusa unaumia. Kwamba nini? Dhambi kisha gusa unasikia maumivu ndani mwako. Dhambi kisha kukaribia unasikia kuugua. Dhambi kisha kukaribia unaona ndani mwako kuna hali ambayo badiliko la utupu linakuwepo ndani. Na si kujitafutia majani ya migomba uweze kuvaa, bali unachojua ni nini? Ni kwamba lazima niende mbele za Mungu kwa toba, na hiyo toba nikatubu kweli kweli, nikipeleka maungamo yangu mbele za Bwana na kumwambia Mungu nisaidie. Ukimweleza yote uliyoyafanya kwa uwazi na pasipo kuficha chochote, bali yale ambayo yamefichika ukujua hayo, Mungu naye huleta Roho wake Mtakatifu, anaanza kukujulisha, unaona hapa, unaona hapa, unaona hapa, unakuta baadaye umefanyika matengenezo ndani yako. Na matengenezo yakisha kufanyika, unashangaa ya kwamba sasa unakuwa mtu wa ibada. Hata wewe unaendesha gari unasikia ibada. Hata wewe unatembea unasikia ibada. Hata wewe unashona hema unasikia ibada. Hata wewe yaani chochote unachokifanya unakuta ibada. Na ndio maana Roho akifika mahali akishakuwa amefanya makao ndani ya mioyo yetu, na ndio maana Roho akisema leo sitaki ufanye hiki, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiona moyo wako Roho anakwambia naomba uingie kwenye maombi ya kufunga siku mbili tatu, unashangaa mtu anachokifanya anaanza kujiuliza, sema unajua jana nilikuwa nimepanga kesho nitaingiza 70,000, kesho kutwa 300,000, kesho kutwa, sasa hapa ngoja kwanza Mungu, subiri kwanza kidogo, mimi nafanya hiki nikishapata hela, kwa sababu kwanza nitamtolea fungu la 10. Maana shetani anaanza kukuonyesha ya kwamba utaenda kutoa nini fungu la 10. Unaanza kusema nikishapata naenda kumtolea fungu la 10, alafu nikishakamilisha naenda. Alafu baadaye shetani anachokifanya anakuongezea hatua nyingine, anakuonyesha milioni 100 zipo mbele yako. Wakati anakuonyesha zile milioni 100 mbele yako, unaanza kuzichuchumilia zile, hujafunga. Kesho akija, hata kama unatoa mafungu ya 10, utabarikiwa. Maana yake nini? Utii unakuwa umekosekana. Na mtu yeyote aliye na vinasaba vya Mungu lazima awe mtii. Na ndio maana ukisoma Ezekiel anasema neno la Bwana liliponijia likasema, angalia, unaiona nini? Akasema ninaona mifupa mikavu. Akamuuliza Bwana, hivi mifupa inaweza kuishi? Akasema Bwana anamuuliza Ezekiel. Ezekiel akasema wewe Bwana wajua. Bwana akamwambia itabilie. Yeye alichotambua ni kwamba mimi ni kutamka kile Bwana ameniambia. Maana yake huo inaonyesha ni utii. Lakini leo hii unaweza ukashangaa neno linakuja, wewe unaligeuza na unalipeleka kwa mwingine. Umesahau ya kwamba wakati unatoka nyumbani kwako, lengo na kusudi ni kwamba unataka kumwabudu nani? Mungu, kufanya ibada na yeye akujulishe tabia na mwenendo unaopaswa wale wanyofu wa moyo wanaohitaji kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unawezaje kuligeuza neno na kumpa mwingine? Maana yake inaonyesha moyo wako bado upo kule duniani, unahangaika na yale, alafu yale wakati unahangaika nayo umesahau ya kwamba Yesu yuaja kufumba na kufumbua. Mimi wala najiuliza hivi, ukifumba hivi sekunde moja si unaweza kufungua? Unafikiri Yesu akija wakati huu anakukuta uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho kinatupa shida? Wakati tunahamishwa bado watu tunang'ang'ania kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake lazima ufike mahali mizizi ing'olewe, lile shina ling'olewe. Likisha kung'olewa ndani mwako ubaki mtupu, alafu Bwana ajaze vilivyo vya kwake.
Kama ulivyoweza kutenda dhambi, Roho wa Mungu akaondoka, na ndivyo hata utakapokuwa unahitaji kuacha habari za dhambi, lazima uhakikishe umebaki mtupu. Vimelea vyovyote vinavyoonyesha uovu ndani mwako visiwepo. Hata chochote ambacho kitakuwa kinakuzuia wewe ushindwe kumwona Mungu, haijalishi kinaonekana kwa mchungaji, haijalishi hakiwezi kuonekana, lakini ni lazima uruhusu ya kwamba ubaki mtupu ili Bwana afanye makao, aweke kiti chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Madhabahu yeyote unayoiona inaishi, lakini pia ina sauti na inazungumza na inajibu. Sasa kama inajibu, lakini sasa kama moyo wako wewe mahali umewekeza, na ndio maana hata Farao, hata ile miujiza ambayo Bwana aliitenda ya kupiga kwa mapigo zaidi yale 10, lakini bado kwa sababu moyo wake alikuwa ameuwekeza kwenye ile madhabahu yake ambayo ilikuwa inaanguka na kubomoka, lakini bado alipoona wameondoka, bado tena aliwafuatilia. Kwa hata shetani wakati tunahamishwa, kama tusipokubali kuacha vyote, nina uhakika ya kwamba na yeye bado ataendelea kutuangalia. Na ndio maana hata wana wa Israeli wakati wametolewa na kwenda, wale waliokumbuka habari za Misri, tunaona ya kwamba wawili tu peke yao, na hao ndio waliofika wapi? Nchi ya ahadi. Kwa hata sisi wana wa Mungu ambao tunatarajia ya kwamba twende mbele za Mungu na kila mmoja akichuchumilia uzima na huo mji ambao udumuo ambao Bwana anatuandalia, lazima uhakikishe moyo wako umefinyangwa. Maanake umeupeleka mbele za Bwana, alafu Bwana aanze kuondoa kila kitu. Anaondoa, anaondoa, anaondoa. Akiwa anaondoa kiburi, anaondoa zinaa, anaondoa nini, anaondoa lile shina likisha kung'olewa. Alafu ndipo utakaposhangaa, utakapoingia kwenye ibada na Mungu, unasikia bubujiko, unasikia machozi, unasikia ndani mwako furaha. Na ndio maana mimi wanasema ya kwamba usilie machozi kwa sababu umefanya dhambi ya zinaa, eti ukasema hayo machozi ndio yanayoweza kunani. Lakini mimi nataka kwamba kila mmoja ahakikishe machozi ya Kristo ndiyo yanayobubujika, kwa sababu yanapokuwa yanaweza kububujika ndani ya moyo wako, hata ukilia wakati mwingine utalia kwa sababu una furaha, kwa sababu utalia tu ukiwa na huzuni, utalia ukiwa na furaha na kuona ya kwamba hakika mimi nilikuwa nimependelewa kwa kiwango gani. Na hapo ndipo utakaa, utashangaa umeshepiwa kwa namna ya Mungu. Hapo ndipo utashangaa kwenye ile njia iliyo nyembamba utakapokuwa unapita, ile wakati Mungu anaskani, hataona chochote kinachoweza kukuzuia wewe kufika wapi? Mbinguni. Lakini anautegemea moyo, anautegemea moyo. Na hata jana tulijifunza kwamba agano la utumishi wako linawekwa wapi? Kwenye moyo. Na ili uweze kukaa mahali sahihi, ili uondokane na tabia za kuzurura huko na huko, maanake lazima ufike mahali moyo wako uwe umepona. Unapokuwa umepona, maanake utakujulisha ya kwamba hili Roho anasema wa Mungu. Maanake tayari ukiwa mwana wa ufalme. Hebu tusome Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14. Amen.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongozwa na Roho wa Mungu ni mwana wa nani? Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, uongo unatoka wapi? Zinaa inatoka wapi? Masengenyo yanatoka wapi? Hata kama hausengenyi, lakini kwa nini una uwezo wa kusikiliza? Kwa nini unaposikia mtu akimnena mtu vibaya hausikii ndani mwako kuona kwamba hapa ninamtenda dhambi Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu imani yetu chanzo chake ni kufanya nini? Na kusikia. Na unaposikia, ukiruhusu kusikiliza, kusikiliza, kesho unabadilika. Maana yake ile mbegu ya uovu inaanza kukukaribia, inaanza kukukaribia, kesho unashangaa umeshafika mbali, alafu unajikuta tayari umekuwa mtupu, na Bwana amekwisha kuiondoa madhabahu yake. Roho Mtakatifu hakusemeshi tena, unaanza kuona kawaida. Alafu nasema ninaongozwa na nini? Na Roho. Wanaoongozwa na Roho hawapingani na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hiyo ndiyo itakayopelekea watu wakiambiwa usisuke nywele, sio kwamba atakachosimama na kumwambia asante Mungu, kwa sababu ukirudi kwenye neno utakutana usisuke nini. Sasa wewe unatafuta nini sasa? Unahangaika nini? Neno linakuambia wewe unataka cha kwako. Sasa manake wewe unataka umchukue Mungu alivyo na yeye aliyekuumba, alafu uanze kumwambia Mungu, hivyo wewe ulikosea, twende hivi, twende hivi. Sasa kitakachotokea nini? Anasema asiyesikia la mkuu huvunjika nini? Na pia hata watoto ambao hawawezi kuwatii wazazi wao wanafundishwa na nini? Maana atakuacha. Akisha kukuacha utabaki mtupu, utabaki debe tupu ambalo ukigonga ndani mwake unasikia linapiga kelele, ukichungulia huoni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali tukubali kutengenezwa, tukubali kuhakikisha ya kwamba tunavibeba vinasaba vya uungu ambavyo siri pekee, jambo moja la msingi, na hilo ndilo ninalotaja toka jana, swala pekee ni utakatifu. Utakatifu pekee ndio utakaotufanya tupite kwenye ule mlango ulio mwembamba, tuweze kupita kwenye ile njia iliyo mwembamba, tuweze kupenya kwenye lile tundu la sindano ambalo ndani mwake linahitaji uwe umechongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe umekwisha kufanyishwa nani? Wale wanaojua misumeno, mimi sijui, lakini najua huwa wana kitu kimoja wanafanya hivi, wakisukuma hivi, wakisukuma hivi, unashangaa ambao ukiigusa hivi inakuwa safi. Lakini sasa hivi wameleta zile za umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tupitishwe, uhakikishe vile vinasaba vya shetani, uongo, zinaa na mambo mengi yanayofanana na hayo hayapo ndani mwetu. Hapo ndipo Bwana atakapokuwa akiachilia moyo wake, utakuwa na makao. Utashangaa, anasema yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe maji ya uhai ambayo yatasababisha ndani mwake asione kiu tena. Maana yake kiu ambayo Mungu anaizungumza sio yale maji ambayo unakunywa wewe usiku na mchana, bali ni kuhakikisha neno la Bwana linakuwa chakula chako usiku na mchana. Ukiinuka unasikia neno la Bwana linasikika ndani mwako kwenye masikio ya ndani. Ukiamka unasikia sauti ya Bwana ikiruhusu neno la Bwana likae ndani mwako, ambalo linaendelea kukutengeneza usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ulikiwa linaweza kutembea na wewe, na ndipo utafikia mahali ambapo jana nikasema kwamba Yeremia wakati analila lile gombo alisikia ni tamu. Wakati anasikia ni tamu, maanake kwenye kinywa chake akawa anatamani kula. Nafikiri alianza kufakamia kama leo wanavyoweza kula watu chakula chenye kizuri ambacho unajua ukipikiwa pilau na nyama za kurostiwa unashangaa mtu anatafuta ule mnofu mkubwa mkubwa. Na nafikiri hata Yeremia akaanza kula kwa haraka haraka kwa sababu ya ule utamu. Kwa na ndivyo hata mimi na wewe, madhabahu ya Mungu inapokuwa imepona ndani ya moyo wangu, na ndipo unaposikia neno unasikia mwili wako unawasha moto. Na hapo ndipo unaposikia masikio yako wakati neno la Mungu linapenya. Hapo ndipo unaposikia kwamba hivi nilichelewa wapi. Hapo unaanza kukimbia kwa spidi kubwa ambayo kila mmoja anaweza kukukuta ndani mwako umechanganyikiwa. Unajiuliza unawahi nini, umechelewa wapi? Anasema umepoteza fedha. Hapana, nataka nikamwabudu Mungu aliye hai, nataka nikamwazimishe yeye aliyeniumba, aliyenipa neema hata leo nikawa hai, yeye aliyenipa neema leo nikawepo Kibaha. Maana tukitazama hapa tukianza kuulizana mzaliwa wa Kibaha naweza tusimpate. Unaiona hiyo ajabu ya Mungu? Tukimtafuta hapa mtu kwa haraka haraka, watu wa pwani, sijajua, labda Nehemia, labda Nehemia naye nafikiri huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kwa nini Mungu alitukusanya akatuleta hapa? Uliwahi kujiuliza kwa nini Mungu amekupa uzaliwe Tanzania? Uliwahi kukaa na Mungu ujue wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo kanisa limesinzia, kanisa limelala. Lakini hiyo roho unaiona wapi? Hata wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu amewapeleka mlimani anaomba, wao wamepiga usingizi, wamelala, wanakoroma, wanasinzia. Yesu anarudi anawaambia, jamani, ina maana nyinyi bado mmelala? Hamjui kwamba wakati majaribu yanakuja? Anasema, yani tulichoka na sisi tukalala, wakalala usingizi. Tena akarudi mara ya pili anakuta wamelala. Akawaambia, jamani, muombeni Bwana wakati huu majaribu yanapokuja mbele yenu, msiingie majaribuni. Kwa majaribuni tunaingia ni kwa sababu sisi tumelikosa neno, lakini pia maombi hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu neno ndicho kiunganishi cha kukujulisha siri za ufalme wa mbinguni, na hicho ndicho kitakachokufanya uingie kwenye maombi kwa usahihi, kwa sababu neno likisha kuingia ndani mwako, maana yake umemruhusu Kristo yeye afanye makao. Maana yake hapo ndipo hutaweza kukalili maandishi, bali utaruhusu neema ya Kristo iendelee kukujulisha siri kadiri kunapokucha na kadiri unavyolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtumishi wa Mungu jana akasema tunaokoka, ukiamka unaokoka. Maana yake hata ule usiku ikitokea umeamka inabidi uokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ule usiku ule si huwa tunaamkaga jamani, tunaenda kule msalani. Ukiamka tu okoka, kwa sababu huwezi jua, unashangaa unaenda chooni ndio biashara yako ifanye nini? Ikaisha. Lakini lazima iwe madhabahu ya moyo imekuwa connected na nini? Na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa na mawasiliano na mbinguni, huwezi kushangaa, unaweza ukaona namna Mungu anavyokupenda na kwa ajabu sana. Na ndio maana hata leo hii ametupa semina tuweze kujifunza. Nini Mungu anataka? Anataka siku moja ukifika usiseme kwamba mimi sikusikia. Atakuonyesha, sikiliza, nilimuonesha Dorcas alikuwa amevaa na gauni lake la rangi ya chui, alisimama mbele yako akanena habari hizi. Alafu atashangaa, anaangalia asema, nilimwona Helen alikuwa amevaa miwani yake, alafu na kitambaa kikubwa sana akiwa amefunika nywele zake. Yeye alisimama akanena habari hizi. Hukuziona, utakuwa na aibu, huwezi kumtazama Mungu tena. Nini nataka uelewe? Lazima ukae chini ufanye maamuzi. Tathmini ya kufanya maamuzi ni yako wewe, sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tathmini ya kuingia, na ndio maana kwenye majaribu tunaingia, sio kwamba unaingizwa, unaingia mwenyewe. Na ndio maana Bwana akasema muombeni Bwana wakati wa majaribu yanapowajia, msifanye nini? Msiingie. Sasa unafikiri pale unaingizwa na mtu? Na ndio maana ukiona unatenda dhambi, sio kwamba umeshawishiwa, umeingia mwenyewe ukiwa unaelewa ubaya na madhara ya dhambi, unajua kabisa, lakini unasema mimi naenda kufanya nini? Kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali kama kanisa tukubali mioyo yetu imwelekee nani? Na huko ibada iumbike. Hiyo ibada ambayo ukisema Bwana aliyewaita watakatifu, maana yake wewe lile neno wakati unaimba ndani mwako unamsikia Roho Mtakatifu akikuonyesha kwamba wewe ulipata nafasi ya neema ambayo hujawahi kuisumbukia, lakini Mungu akaona huyu niliyemuumba nirejeshe wazo ambalo jana tulijifunza, watumishi wa Mungu walinena kwamba alikuwa anarejesha lile wazo alilolianzisha mwenyewe ambalo limepelekwa kuzimu, sasa anakuja kuling'oa. Sasa cha ajabu kinachoshangaza, bado watu wanakumbuka wapi? Maana yake kilichotokea nini? Wakati unahamishwa ulikuwa unatembea unaenda, lakini moyo wako ulibaki wapi? Nafsi ikaanza kuzungumza. Nafsi ikaanza kufanya nini? Kutoa taarifa kwamba angalia, sasa umeokoka. Sasa angalia, marafiki umekosa, hawa waliokuwa wanakusaidia. Na unajua Wakristo na wenyewe hawana uwezo wa kusaidia tena watu. Hawa wanaposaidia ni lazima waseme tuongozwe na Roho. Tunasaidia watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mpangilio kamili na kwa kanuni kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo kanuni lipo neno linalotujulisha sisi tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali kuna kikombe utapita ambacho Bwana haruhusu watu wakusaidie, na watu usifikiri kwamba wamekusahau, hawaelewi na wao wakati huo hawaoni ya kwamba wewe unateseka. Hicho ni kikombe ambacho unakinywea mwenyewe na lazima ukipite. Ukishakuwa umeweza kukinywea, hapo moyo ukiwa umesha kuweza kupondeka, hapo moyo ukishakuwa umevunjika, hapo moyo utakapokuwa umefanyika madhabahu ya Mungu, hapo ndipo Bwana sasa anaruhusu vitu vije. Vikija wewe unakuwa na utii, huna nafasi juu ya hivyo vitu. Maana yake hata kama vikija vingi wewe huvioni hivyo vitu, bali unamwona nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana na kutunze pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Tabia ambazo zitafika mahali zitaondoka ndani mwetu, hata kupenda fedha hakutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake fedha ikija unaitazama kwamba hii ni ya nani? Ni ya Bwana. Lazima ishiriki Kutimiza kusudi. Na hilo kusudi linawezaje kutimizwa? Moyo uwe umekubali kuwa sadaka mbele za moyo wa nani? Wa Mungu. Maanake ukiwa umekaa ndani ya moyo wa Mungu utafanya yaliyo Mungu, kwa sababu Mungu ndani yako ndiye atakayekuwa anakuambia fanya hiki. Stefano shuhudia, sema nani fanya hiki, nani fanya hiki. Ndugu yangu pale Julian ataambiwa fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo unakuta yani kila unachokifanya kinakuwa na hatua zake na kipimo chake, na hapo ndipo hutaweza kulipima neno kwa akili zako za kushiba ubwabwa. Maana yake pale Roho Mtakatifu yeye aliyebeba kile kiwango cha ufalme, hicho ndicho kitakachoweza kuingia ndani mwako na kuanza kuona ya kwamba watu wanafikiri wa Beroya walipima akili neno la Bwana kwa akili zao, walichunguza wakiwa wanamsihi Roho Mtakatifu awaongoze katika lile, ili wasije wakamtenda dhambi nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo haihitaji akili. Akili za kimungu zikisha kuwa ndani mwako, hapo ndipo utatambua ya kwamba hiki ninachokifanya ni kitu fulani. Unafikiri akili ya Mungu ni akili ya namna gani? Ni akili inayochukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio siri pekee, kwamba lazima uchukie dhambi. Ukiona dhambi unaikumbatia. Ukiona dhambi unaweza kusema kwamba tuendelee, tuendelee jamani. Unajua mimi najua tu mwanangu utakuwa. Sikiliza nikwambie, wakati unasema atakuwa, kesho akafa. Alafu na wewe ni mchungaji. Alafu kesho yule mtu amekufa wakati ulimwambia atakuwa, tusubiri mwanangu utakuwa. Pengine ungelimwambia kweli, neno lile likiingia ndani, litakapopiga kama nyundo, likishabomoa kile kitu, anapata maumivu kwa dakika chache, lakini baadaye anabaki anatafakari, anasema hii naye hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo leo Injili ya Yesu Kristo inahitaji mioyo ya watu ambao wamefanya, maana yake ndani mwao wamejitoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Na ukishajitoa ndani ya Bwana, hautazami unayo nauli huna nauli. Wewe unachojua mimi ni lazima niende nikakutane na nani? Nikafanye ibada na Mungu. Nauli Mungu anajua nitafanyaje. Lakini sikiliza nikwambie, hatufanyi kwamba lazima kila siku utakosa nauli, kwa sababu Bwana atakapouona ule moyo amekupitisha kwenye kile kipimo cha kukosa, hapo utakapomaliza sasa, maana yake utafika mahali kwenye ule moyo ambao utakapokuwa unacho hutakiona ni kitu, bali utamwona nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali. Mimi huwa sihitaji kuona mshirika anasema hivi, unajua mchungaji, nilikosa jana kuja ibadani, unajua watoto wangu jana nilikuwa sijawapikia, nilikuwa nimechelewa kupika. Kwa hiyo ina maana yani Roho Mtakatifu unaweza kumwairisha, ila kula chakula huwezi kuairisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba huwezi kukaa bila kula kwa sababu umechelewa kupika mwenyewe, sio Mungu, si ndio? Maana chakula kilikuwepo. Maana kama ulikochelewa kupika, maana chakula si Mungu alishakupa. Sasa kama muda umefika kwa ajili ya ibada, kinachokufanya usubiri, kwa nini usiseme siwezi kula masaa ya machache, lakini nihakikishe nimeuhudhurisha moyo wangu mbele za nani? Nafsi yangu iende ikapone, nafsi yangu ikakutana na neno la siku ambalo limeandaliwa. Pengine leo hii Mungu anaweza kasema na mimi. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kuhubiri mahali hapa akasema hivi, wakati unaweza ukashangaa umekaa nyumbani, kumbe neno la Bwana limekuja linasema hivi, saa 10 jioni mimi nakuja kuchukua kanisa langu. Wewe ukuwepo, si watakukuta upo kwenye baa, si watakukuta upo kwenye gesi, na hapo pengine umeiba mume wa mtu na pengine umemuiba mke wa mtu. Na maana inashangaza sana watu wameoa na wake zao na ume zao, lakini unashangaa mtu anaenda gesi. Kesho unashangaa unasikia kuna mwanamke alikufa gesi. Maana kishetani huwa anachokifanya, alikuchukua akikuonyesha zile fedha, alafu anakuua ili akuaibishe. Na wakati huo unaenda kwa nani, unasema ni mtu ni ameokoka yule, ameokoka yule. Sidhani wasema yule fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nikutolee mfano kwa sababu ni mbaya, usije ukashangaa siku moja unaingia kwenye hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali kama watumishi tukae chini, madhabahu ya moyo isitange tange huko. Hebu tuhakikishe mioyo yetu inaimarishwa na neno. Mioyo yetu ipokee maarifa na neno. Mioyo yetu ipokee ufahamu wa neno. Maanake ninapozungumza neno, maanake ukirudi ukisoma Biblia yako, lakini neno aliye Kristo awe amefanya makao, Roho Mtakatifu yeye anafunua.
Anaendelea kufunua siri zote zilizofichika. Na ndio maana anasema yaliyofunuliwa ni ya kweli, lakini yale yaliyo asirini mwacheni nani? Bwana. Maana yupo Roho ambaye tuliahidiwa, akisha kufanya makao ndani mwetu, anatufanya tuwe vyombo kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali kwamba kujitoa ndani mwako pasipo kusitasita kuna kuwepo ndani, na hiyo ndiyo tabia na hiyo ndiyo moyo wa mtumishi wa Mungu ambaye ndani mwake anapoamua kwenda mbele za Bwana hawezi kusitasita, kwa sababu hapo ndipo utakapoweza kuzama. Lakini kusitasita kukisha kuwepo ndani, maana yake wewe huwezi kusafiri, wewe huwezi kusogea kupiga hatua, wewe huwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutie nguvu na akusaidie. Luka sura ile ya 16 na ule mstari wa 13. Warumi 12 mstari wa kwanza. Naomba tusome.
Luka sura 16.
Mstari wa 13 kuendelea.
Neno la Bwana linasema, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili,
Amen. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili.